Karibu tena mpenzi watazamaji, na tupo na Bishop Israel tukizungumzia masala ya Kenya ama taifa la Kenya yaelekea wapi? Maanake tumemwona rais upande mwingine, watu wanazidi kumwacha, wengine wanazidi kumtishia kwamba bado watamwacha na kuweza kuingia kule upande mwingine kwa wale wengi ambao inaaminika kwamba wao ndio one term. Bishop amekuwa akitabiri mengi kuhusiana na utawala wake William Samoei Ruto. Leo tuko naye hapa atuambie yepi haswa yanaenda kufanyika hapo mbele. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Na kama kawaida kuna mambo mengi sana nimetabiri kuhusu nchi ya Kenya, na tumeona baadhi ya mambo ambayo nimetabiri almost 95% ni mambo ambayo yametimia katika nchi hii ya Kenya, na ndio kila wakati nasemaga kwamba lolote ambalo Mungu amenena lazima atimize neno lake. Maanake neno la Mungu linakwanga ni ndio na amina. So na tumeombea, tumeangalia mambo mengi sana ambayo yametendeka katika nchi ya Kenya na ambayo yanakuja kutendeka, na mimi huwa nazungumza yale ambayo yanakuja kutendeka katika nchi ya Kenya. Sasa napoangalia sasa kama vile rais wetu vile anavyozidi kuongea popote anapokanyaga, vile anavyozidi kuongea ndio watu wanazidi kumkataa. Kwa hivyo tunaona sasa vile tu anavyozidi kuongea tu watu ndio wanavyozidi kuongezeka kumkataa. So kile ambacho labda rais wetu anahitaji kwa sasa, anahitaji sasa ajichunge sana na mambo ambayo anayoongea, kwa sababu jambo la kwanza vile nasema kwamba kwenye nini ile clip nyingine kwamba rais anapaswa kuwa na hekima, na wakati rais anakosa hekima na ufahamu, ina maana kwamba mambo yote ambayo sasa huwa anaongea kwa watu huwa ni kama sasa anajiwashia moto katika maisha yake ama anawasha moto katika uongozi wake. Na kuna mambo saizi nimeona kwamba yanapoongelewa na wanasiasa, na yale mambo wasipoacha yale mambo yatakuja kuchoma nchi ya Kenya, kwa sababu unapoangalia mambo mengi ni mambo ya kuchochea. Kama juzi ambapo nilipomwonya kwamba awachane na mambo ya rais mstaafu, maana unapoangalia katika tawala zote zimepita, hakuna mtu amekuwa na vita na utawala wa rais mstaafu kuanzia katika enzi ya Kenyatta. Aliyeingia pale alikuwa ni Rais Daniel Toroitich arap Moi, na yeye alipoingia katika uongozi hakuna wakati aliongelelea kuhusu nyumba ya Kenyatta, na alipotoka pale akaingia Kibaki. Kibaki alipoingia mahali pale, hata kama alikuwa na mkashifu Rais Moi akiwa katika upinzani, lakini alipoingia katika uongozi aliwachana na nyumba ya Rais Moi na akatawala na akafocus na maendeleo yake. Na hivyo hivyo tunapoona hata Rais Uhuru alipoingia mahali pale alifocus na mambo yake, hakumzungumzia mambo ya Rais Kibaki. So tatizo kubwa tunapoona kwa rais wetu anapoingia wakati ameingia katika uongozi, badala afocus na maendeleo, amekuwa akifocus sana na rais mstaafu. Na mambo ya kufocus na rais mstaafu nafikiri haina maana sana kwa saizi. Kile ambacho angehitaji ni kufocus kwa maendeleo, maana unapofocus kwa rais mstaafu sana ni njia moja pia ya kuchoma nchi ya Kenya, kwa sababu hata rais mstaafu bado ako na wafuasi wake ambao wanampenda na bado hata kuna Wakenya wengi sana bado wanampenda sasa. Kwa hivyo anapoanza vita na raia na yeye, basi wakati mwingine utakuta kwamba anawasha moto katika nini, katika nchi ya Kenya. Na kuna mara nyingi unakuta sasa nchi ya Kenya watu wanaona kama ni imekuwa sasa ni nchi ambayo ina ukabila. Mara tunaona kwamba sasa badala ya rais afocus na maendeleo, anawatumia watu wa kabila lake moja tu, hao ndio wanaongea, watu wa kabila moja tu ndio wanakashifu serikali. Mpaka unashangaa, watu wanashangaa kwamba kwani itakuwaje watu wa kabila moja la rais peke yake ndio wanakashifu serikali? Kwani makabila mengine hawaoni? So imekuwa ni personal. So uongozi umekuwa ni personal na umekuwa ni kama wa kikabila. Imekuwa ni kama sasa Kenya is ruled by Kalenjins only. Na sasa Kalenjin ndio anataka kudetermine vile uongozi utakuwa, vile mambo yote yatakuwa, na hiyo si demokrasia hata kidogo. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa rais sana, afocus na maendeleo, mambo ya ukabila na wale ambao wanaongea katika kwa niaba ya kabila lake, mara nyingi wana nini, wanachochea uhasama kwa makabila haya mengine, kwa sababu nao hapa katika nchi ya Kenya tumeona sasa uhasama sasa umekuwa kati ya two tribes Na tribes ambazo zingine zote katika Kenya mzima. Na ninaona sasa kuna tribe ambayo inaenda ikijiondoa step by step, kabila la Luo na wanaenda kujiondoa kabisa katika broad based government, ama uhusiano wake na serikali unaenda kufika mwisho. Itakapofika mwisho, basi itabaki kuwa serikali ya kabila moja, serikali ya kabila moja ambayo itakuwa ni ya Kalenjins only. Na inapofika pale basi nguvu ya utawala pia itakuwa imeisha, kwa sababu sasa itakuwa ni one tribe versus 43 tribes katika nchi ya Kenya. Na rais tulipomchagua, tulimchagua pale aende aongoze 43 tribes of Kenya, lakini sasa umeona sasa utawala pale umekuwa ni wa kuongoza kabila moja peke yake, na hata anapoongoza kabila moja, kwamba unakuta kwamba kuna watu kama unapoangalia sehemu ya kule nyumbani, nilisikitika sana sehemu ya nyumbani ya rais, mahali ambako ametoka, mama anaanguka ndani ya mto kwa sababu hakuna daraja. Daraja ni miti mbili, anaanguka ndani ya mto na kijana wake na wanakufa siku the same same day. Ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu sasa nao rais, jambo la kwanza, rais ni vizuri ajenge jina. Rais ni mtu anapaswa kujenga jina lake, ni mtu anapaswa kuunganisha Wakenya wote, si kuchochea uhasama kwenye makabila. Na hiyo imekuwa tatizo kubwa sana katika nchi ya Kenya, na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu kwamba Kenya hii watu iwapo watagawanyika kwa makabila sasa, kama vile mnavyoona Kalenjins ndio wamebaki upande moja kinyume na makabila mengine haya, basi kunaenda kuwa na shida, kunaenda kuwa na shida, na ile shida itakuwepo kama ile uliona ya 1992 ambapo sasa ilikuwa ni versus ilikuwa ni Kalenjins versus Kikuyus. Lakini sasa naona kwamba ule ukabila uhasama usipomalizwa na baadhi ya viongozi wale kama wakina Cherargei, nafikiri kwamba watachochea nchi ya Kenya hii na iingie katika moto. Na mimi nina ombi langu tu kwamba kwa rais popote anapoenda, anapoongea, ningeomba kwamba kabla haja anaongea ambie Mungu ampe hekima, kwa sababu anapofungua tu mdomo wake akiongea hivi anakataliwa na maelfu ya Wakenya. Popote anapofungua tu mdomo wake anakataliwa na maelfu wa Kenya. Kwa hivyo kibali kinaenda kumuondokea na kumuondokea na kumuondokea, na itakapofikia uchaguzi wa 2027 watu waombe sana katika nchi ya Kenya, waombe sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu huenda ikawa itakuwa jinsi ulivyoona Mama Suluhu amejitangaza. Juu unapokuta katika uchaguzi wa Tanzania Mama Suluhu ndiye alijitangaza, ndiye alikuwa IEBC na kila kitu. Na Kenya pia ni kama tunaelekea mahali pale ambapo utakuta kwamba mtu mmoja ndiye atakayekuwa IEBC, mtu mmoja ndiye atakayejipigia kura na ajitangaze. So ni vizuri tuombee nchi ya Kenya kwa sababu yanayoendelea sasa. Saa hizi kinachoendelea si demokrasia. Kile kinachoendelea sasa ni mambo ya uhazi ya ukabila inayoendelea katika nchi ya Kenya. So nafikiri ni vizuri tuombee nchi ya Kenya isije ikaingia katika moto.
Tukiangalia hapo nyuma katika uongozi wa marais ambao wamekuwa hapo nyuma, ukimwangalia Moi, ukimwangalia Uhuru Muigai Kenyatta, Kibaki, Kenyatta, waliweza kuunganisha Wakenya na wakawaleta pamoja bila makabila. Lakini saizi katika utawala wa William Samoei Ruto tunaona wale watu ambao wameanza kuleta ile shida ya Wakikuyu na Wakalenjin ni wale watu wa kabila lake. Na tunakumbuka kwamba kuna msemo mmoja ama nanukuu maneno yake William Samoei Ruto akisema kwamba kama kuna watu wana shida na Wakikuyu ni sisi. Huenda bado analipiza kisasi pale, kwa sababu wanasema kwamba yeye anakusamehe lakini hawezi akasahau.
Yeah, tatizo moja na mimi nitalizungumzia tu tatizo moja na rais wetu wa Kenya. Napaswa tumuombee sana kwa sababu rais wetu wa Kenya kuna kitu ambacho anahitaji kinaitwa msamaha ndani ya moyo wake. Na atakapojua kusamehe, nafikiri kwamba atakuwa kiongozi mzuri. Lakini tatizo kubwa kwamba hajui msamaha ni nini, kwa sababu rais wa Kenya ukimkosea, anajua kwamba lazima atalipisha kisasi. Na hiyo si rais peke yake, hiyo yote imekuwa applied kwa kabila ambalo ni la Kalenjins.
Kalenjin ukimkosea hilo jambo anawekaga mahali lazima litalipisha. Ni heri Mumeru kwa sababu jambo la kwanza, Mumeru ukimkosea huwa anamalizana na wewe hapo hapo na hasira inaisha. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi ushauri wangu si kwamba watu walipize kisasi, si watu wapigane na waweze kwamba waweze kusambaratika, Kenya iweze kusambaratika kwa misingi ya kikabila. Nchi ya Kenya hii ni nchi ambayo ni ya makabila mengi, na rais wa Kenya alichaguliwa pale aweze kuongoza makabila yote katika nchi ya Kenya. Na tunapoangalia sasa, kuna watu tu wa jamii yake moja ambao wanachochea rais, na sijui kama wanachochea rais ni kwa nini, lakini unaponisema kwamba unapoona mahali kuna mbwa anabweka, anajua kwamba huyo ana mwenyewe, haongei bure, ana mwenyewe. So rais wa Kenya tulikuchagua uunganishe nchi ya Kenya, na ombi langu kwamba ni uunganishe nchi ya Kenya, unganisha nchi ya Kenya, maana nchi ya Kenya sasa imesambaratika kwa misingi ya kikabila sasa. Na nafikiri kwamba huo ni ugonjwa mmoja ambao umeibuka katika nchi ya Kenya, na nafikiri kwamba ni ugonjwa ambao watu wanafaa kudili nao once and for all. Nchi ya Kenya izungumze lugha moja, wawe watu wa moja, wa kabila moja, wakiongozwa na mtu ambaye anajali makabila yote.
Labda tukimalizia Bishop, katika utawala wa William Samoei Ruto kwa sasa na vile mambo yalivyo kwa sasa, waonelea kipi hasa kinaweza kikafanyika pale mbele? Kwa sababu sasa hivi tunazungumza kuna baadhi ya wabunge wawili, mbunge mmoja na gavana tayari washajitoa, na rumors ama nduru za kuaminika inasemekana kwamba watu wengi watatoka katika chama cha UDA na hasa kutoka pale Mlima Kenya.
Na nachozungumza sasa, mimi nataka nizungumze, na mimi nazungumza kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, sizungumzi tu kwa sababu ya kuzungumza. Nambari kubwa ya wale ambao wako kwa serikali na ni watu wa Mlima Kenya, wako pale tu kwa sababu ni kazi wanafanya pale, lakini mawazo yao yako nyumbani. Na kabla 2027, kabla ya uchaguzi, nafikiri kwamba kabila la Wakikuyu wa serikali nafikiri watakuwa wameondoka kwa idadi kubwa. Watakao wamebaki pale ni wale watajua kwamba mimi sitarudi tena ama sitagombea kitu chochote. Lakini namba kubwa wanaenda ondoka katika serikali na watakuwa upande ule mwingine wa DCP. Namba kubwa sana Wakikuyu watakuwa katika chama cha DCP. Kwa hivyo katika sehemu ya mlima hakutakuwepo na chama cha UDA. UDA iliisha, na nakwambia si kwamba inaenda kuisha, lakini UDA imeisha katika mlima Kenya. Wale ambao wako pale wako pale kwa sababu ya kazi. Na najua kwamba kile kipindi cha uchaguzi kikianza, nambari kubwa watatoka katika UDA na hakutakuwepo na viti vya UDA kwenye mlima Kenya.
Labda uongozi wake sasa kutokea hapo, kutokana na yale ambao tumeanza dalili tumeanza kuziona pale, wadhania kwamba utawala wake William Samoei Ruto itakuwa rahisi kurudi tena?
Na vile ambavyo nilivyosema, nasema tangia kitambo, Rais Ruto kurudi kwake pale itakuwa unless ajitangaze yeye mwenyewe, lakini neema ya uongozi iliisha kwake, neema ya uongozi iliondoka kwake. So unless aingie pale ajitawale, na unajua mtu anapojitawala jinsi ambavyo nchi huwa inaingia katika misuko misuko mikubwa. So unless ajitangaze mwenyewe, lakini kurudi kwake mahali pale, uongozi wake ulikataliwa na uongozi wake umekosa kibali cha kusonga mbele. Kwa hivyo kama unless ajitangaze, na hivyo nilivyosema kwamba tangia mwanzo nilisema kwamba atakayeshinda si Rais Ruto, atakayeshinda uongozi sio Rais Ruto. Na hapo naposema mengine sinyamalizi kwa sababu siku hizi kuna hiyo dhana ya mtu kujitangaza.
Kuwa rais, lakini atakayeshinda si Rais Ruto.